Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewatayarisha jinsi ya kupika sponge cake ama mkate wa mayai. Kama ni mgeni katika channel yangu, usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo na kengele itakayokuja mbele yako, usiache kuibonyeza. Na Instagram napatikana kwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Matayarisho yetu nimetumia mayai matano kama unavyoona, nimetoa viini peke yake nimeweka pembeni na ute wa mayai ndio huo. Tutaanza kupiga kwa njia hii leo mkate wetu wa mayai ama kwa jina jingine sponge cake. Kwa tutafanya hivi, hatua ya kwanza, utachukua ule ute wa yai, utatia katika bakuli, halafu utaupiga mpaka utakapokuwa kidogo umekuja hivyo. Utachukua sukari kikombe kimoja kasurobo. Kwa hiyo utaweka sukari yako kidogo kidogo mpaka utamaliza kama hivyo mimi ninavyofanya hapo. Mimi sukari yangu nimeisaga, lakini si lazima kusaga sukari. Unaweza ukatumia hivyo hivyo bila kuisaga. Lakini ukiisaga unapata wepesi wa kuifanya haraka mkate wako. Utakapokuwa kidogo ushakuwa kama hivyo, utachukua vile viini vya mayai, utaanza kutia kimoja baada ya kingine mpaka utamaliza kupiga. Tizama vizuri kama ninavyofanya mimi, utapata mkate wako mzuri, sponge cake yako itakuwa nzuri sana. Kwa hiyo tizama vizuri ninavyofanya, halafu na wewe jaribu kufanya. Kwa hiyo utachukua viini vyote utavipiga mpaka utamaliza. Halafu utachukua hiliki utaweka. Katika kuweka hapo unaweza kuweka hiliki kama unapenda arki au tunakusudia vanila, unaweza ukaacha hiliki ukatia vanila, lakini mimi nimependa kuweka hiliki. Mkate huu unapendeza ukiweka hiliki, harufu ya mayai na katika kabisa. Halafu utachukua baking powder kijiko kimoja utaweka kama hivyo, halafu utachanganya kidogo. Mkate huu ni mara moja ukiupiga, mara moja ya mkate wake hauna kazi kupiga. Halafu na katika kupika pia hauna kazi. Kwa hiyo utachukua na unga kikombe kimoja, tizama vipimo vizuri, yani kila kitu kinakuwa sawa sawa, isipokuwa kwenye sukari kidogo ndio unaweza ukapunguza. Mayai yangu ni matano, ni hicho kikombe kimoja, na unga ni hicho kikombe hicho hicho kikombe kimoja, na sukari kikombe hicho hicho kimoja. Vipimo vyote vinakwenda sawa kwenye mapishi ya mkate huu. Lakini mimi nilivitoa viini vya mayai kama nilivyokuonyesheni pale, nikapiga kwa njia hiyo. Utaupata mkate mzuri sana ukitumia staili hii. Kwa hiyo utachukua mchapo, utachanganya unga wako kidogo kidogo na wenyewe mpaka utamaliza kama ninavyofanya mimi hapo. Tizama vizuri, na katika kuchanganya usiuchanganye kwa haraka, kidogo kidogo, hatua kwa hatua mpaka utaumaliza unga wote. Unaweza ukachunga ama ukatia hivyo hivyo, lakini ukatia kidogo kidogo vile vile. Lakini ukichunga unga wako ndo unapata vizuri katika kuchanganya mchanganyiko wako huu wa mkate wetu. Kwa hiyo utaendelea kufanya hivyo kidogo kidogo mpaka utamaliza wote kuchanganya. Wapenzi wangu, mkate ni mtamu sana, halafu hauna kazi kuupika. Kama ni mpenzi wa kupika mikate kama hii, basi tizama jinsi nilivyofanya mimi, halafu ujaribu na wewe kufanya. Kidogo kidogo hapo utaendelea mpaka utamaliza. Unaona hapo, utachanganya hivyo hivyo. Halafu nimetumia na vijiko viwili vya chakula na vya mafuta. Utatia mafuta vijiko viwili. Halafu niliweka na vijiko viwili vya maziwa Pia, lakini hapo haikuonyesha. Kwa hiyo utachanganya mpaka utamaliza kama hivyo unavyoona. Utachukua pani yako ya kuchomea, utaweka unga chini, utaweka mafuta, utaipaka vizuri, utatia na unga, ama utachukua na hiyo baking paper utaweka. Lakini si lazima kuweka baking paper, unaweza ukaweka mafuta tu chini katika sufuria yako, chombo chako chochote cha kufanyia, cha kupikia, sorry. Tayari hapo nimeuchoma kwa moto mdogo, nimetumia dakika 30 tu, nimeweka moto 180 kama ninavyochoma keki. Kwa hiyo mashallah, kama unavyoona umeiva vizuri. Hebu tuangalie na chini jinsi ulivyoiva. Utaufungua kama hivyo. Lakini hapo uhakikishe ulipotoa uwe umepoa, halafu ndo utaendelea na zoezi hilo la kutoa hivyo. Mkate wetu mashallah umeiva vizuri, na unavyouona hapo ni mkate wa mayai matano, lakini umekuja juu na umeiva vizuri. Sasa hebu tuangalie ndani jinsi ulivyoiva. Utaukata kama hivyo. Kisha tutauangalia jinsi ulivyoiva ndani. Mashallah, mkate wetu umeiva vizuri, umekuwa kama keki kama unavyoona. Tena unaona umeiva vizuri mashallah. Jaribu na wewe kufuatilia vipimo vyangu na kufanya kama nilivyofanya mimi, utapata mkate mzuri ama sponge cake yako nzuri kama hiyo. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Nyinyi ndio sapoti wangu na nawapenda sana. Shukran sana wapenzi.